Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya wote kuunga mkono mpango wa Gen Z wa kunusuru nchi kutoka kwa utawala wa kidikteta. Alisema hatua ya vijana ni Mungu kuutuma kuwakomboa Wakenya na chombo chochote dhidi yao kinaendelea ama kinaenda kinyume na maombi hayo. Alisema wale wanaoyumbishwa na wimbi la sasa la ghiliba za kuwasaliti Wakenya wataishi kwa majuto. Akiwatakia heri katika kipindi chao kipya cha uongozi wa muungano, Kalonzo aliwaambia Wakenya wasiwe na hofu kutokana na hatua ya viongozi hao kusaliti ama kuwasaliti, bali wawe na nguvu na askari mbele bila wao kupigania haki ya nchi.
281.
Mina tuyona nova ya
We may have to take very serious decisions. Akambani kuchange kama watu wakiona Wiper ni jina ya Ukambani na sio ya Ukambani. No, Mutula Kilonzo is a Wiper. Yeah. We can also change the name and bring everybody on board. National Liberation Movement. Because that is what is rebranding, what is rebranding. Vijana wa Gen Z wao pia wakitaka waingie, wasipotaka waendelee na space yao. Hatutaki kuingilia space ya Gen Z. And I think it was wrong kunyimwa kujiandikisha chama. I saw something like that. Kila mtu ako na haki kuandikisha chama. Sijasikia mtu akisema vijana kwa nini wamekatazwa. They can form their own party, either also operate separately ama wafanye na vyama vingine, form a coalition. I don't want to talk beyond that.